Beki wa kulia wa timu ya Mtibwa Sugar pamoja na Kitenge Pasco Kadiamba ilikuweka record sawa sawa. Mayanga kocha kwa upande wa Mtibwa Sugar, Joseph Lazaro kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu Joseph Lazaro shapita pia Yanga. Joseph Lazaro alianza beki wa kulia akamalizia kushoto. Florentina Zabron akiweka muda wake sawa sawa. Naam, ni safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League. Hapa ni Manungu Turiani Mvumero mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima kutoka Tanga. Wote wakitafuta alama tatu muhimu leo hii kwenye uwanja ambao unaonekana kuwa na pichi nzuri kabisa. Nami ni Pascal Kabombe ambaye nitakuwa nikikujuza matangazo haya moja kwa moja kutoka huku Turiani. Aipiga Abdul Hamisi Suleiman Sopu anaamua kupiga moja kwa moja chini kule, kauzuri anakamata goalkeeper Jeremiah Kisubi. Kunjuka le shuti Abdul Hamis Suleiman Sopu, lakini Jeremiah Kisubi aipiga Said Hamis Juma Ndemla, nyosha ile Ndemla, inakuwa ni free kick, amemlipa Sopu. Mashabiki wa Coastal Union ambao wamesafiri kutoka mkoani Tanga, kele yule tumbukiza kubwa sana ile kwenda nje, kitumbukiza mpira mrefu ndani kule, sasa nafasi kwa Nziga Masabo, cheza goalkeeper anauongezea mwendo, mpira ule umepaa juu ya lango, umekuwa mbele tena kule kwa Mubarak Gerard Hamza, atumbukizwa kwenye lango la timu ya Mtibwa huku anapiga nafasi lakini nyepesi mpira ule kwa goalkeeper Jeremiah Kisubi. Omar Sultan ule beki wa kushoto anaitumbukiza kubwa ndani kule, kazi inamtoka goalkeeper anakamata tena Mohamed Hussein. Coastal Union inatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Mtibwa, cheza goalkeeper anapangua mpira ule, ndosha Salum Kanoni, cheza na Ndemla. Saidi Hamisi Juma anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Coastal Union, kazuri wanaondosha Coastal. Kwa ndani kule kwa Abdul Hamis Suleiman Sopu, amewekewa tena Sopu kwenye nafasi ile, Sopu anaingiza kubwa tena ndani huko nafasi ile, tumbukiza kubwa sana inakwenda nje, shuti lake lile Vincent Aboubakar. Kwa nafasi nzuri ile kwa Coastal Union. Jamali Masenga kubwa ndani huku, nafasi ile kwa Salum Kihimbwa ndani ya boksi, anaitumbukiza kubwa kule ndani Kihimbwa, kazuri anaondosha Coastal Union. Ndemla weka pembeni kule, tafanya nini? Mkele Joseph ndani ya boksi, Mkele tumbukiza kubwa kule na kwenda nje. Kihimbwa, Nzige Masabo weka tena kumtafuta Salum Kihimbwa. Kihimbwa anaitumbukiza kubwa ndani kule, cheza anapangua tena goalkeeper Mohamed Hussein. Wanaondoka Coastal. Abdul Suleiman Hamisi anaiweka ndani huko sasa kumtafuta Vincent Aboubakar ndani ya boksi. Vincent Aboubakar anaitumbukiza kubwa ndani kule, ho, inakosa muunganishaji. Chuga kwa Mkele, kile ameweka kwenye njia mpita nao sasa, ile Kanone anapiga na babatiza mpira unakwenda nje. Ni Mayanja Mululi. Mayanja bado anaganga mara ganga mara, kisha chini huko kwa Ndemla. Ndemla anaichop ndani kubule ndani, narudishwa ndani huko, anacheza golikipa anamtoka, ondosha kwa tiktaka mpira ule Jackson Shija. Ndemla aliingiza ndani ile kama ni mpira ambao unataka kutoka hivi, lakini ukarudishwa na Joseph Mkele. Kipa akafanya save nyingine. Nakuta Ndemla. Ndemla anapiga chini chini ile, kazuri anakamata goalkeeper. Imepigwa fyongo ndani kule, Mkele kaikosa ile nafasi ile kwa Vincent Aboubakar, piga chini chini kule, kwenda nje. Pata nafasi ile na William Jeremiah, kuta anapiga mpira ule nje. Kiata Sopu ameikosea ile nafasi sasa kwa Brian Mululi. Brian kapiga kijishuti kile, Brian Mayanja panda nao, piga kwa mbali, shuti ile, jaribu ile kwa mara nyingine tena, Nzige Masabo Steve mbia sogeni sogeni, Jamal Saidi Masenga Pembeni kule kwa Joseph Mkele, anacheza wenyewe under 20 wa mwaka jana. Tumbukizo kubwa ndani huku kwa Ndemla, anajitengenezea Ndemla, shuti la kwenda nje. Pambana pambana kule, Mkele anamwacha mtu amekamatwa ile, bado anakwenda pamoja na kushikwa. Mkele anaitumbukiza kubwa ndani huko, anakataa ile, anababatiza. Mashabiki wa Coastal Union ambao wamekuja na basi kuja kuishangilia timu yao, wanaume wa nyumbani, wanaume wa kazi. Moja ya heka heka na papatu papatu za hapa na pale. Pigwa tackling ile kwa Brian Mayanja Mululi. Mwamuzi akasema kabumbu liendelee. Kukutana na daruga lile la Ida Sostenes. Yes, ngoma zinazimwa pembeni kule. Mtu kwa safari nazo zile kutoka Tanga. Apigwa shuti la moja kwa moja ndani kule. Na gonga kichwa, mpira unacheza, goalkeeper anatoa nje. Lakini goalkeeper Mohamed Hussein kacheza na mkono wake ule, akauongezea mwendo, mpira ukaenda nje. Kizo ndani kwenye lango la timu ya Mtibwa kule, cheza goalkeeper Jeremiah Kisubi. Abdul Suleiman Sopu amecheza ndivyo sivyo. Brian Mayanja kwenda kwa tackling tu ile. Sopu aitumbukiza nzuri ndani kule, kosa muunganishaji pembeni kule kwa Amani. Amani Kiata anarudisha ndani kule, lakini anaondosha Mtibwa Sugar. Bado kunjuka shuti ile la kwenda juu ya lango. Kana sukumana sukumana pale. Omar Sultan kaichopu maridadi ndani kule, gonga kichwa, mpira unakwenda nje. Omar Sultan aliingiza mpira ule ndani, akaruka kichwa kile Nziga Masabo Steve, lakini kipa na yeye. Mashabiki ya Coastal Union wakisafiri kutoka Tanga na kuuteka kabisa uwanja huu, ambapo wao peke yao ndo wanasikika. Coastal Union wanasikika peke yao. Captain wa Coastal Union anawaambia nendeni mbele, muda wote itakuwa mapumziko hapa, angalau mtafute jambo. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikitimia kwa filimbi ya mwamuzi Florentina Zabron. Ni Pascal Kabombe hapa Manungu, ni mapumziko. Mtibwa Sugar 0, Coastal Union 0. Kumbuka kipindi cha kwanza kukuwa na goli lolote, na kwa filimbi hiyo ya Florentina Zabron, mwamuzi wakati mwanadada kutoka Dodoma, ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45 NBC Premier League. Salum Kupela Kanoni kaidumbukiza kubwa kama amepiga kona ndani kule, bado inazagazaga kona wa mtu, mwamuzi ameiacha, anasema cheza mpira, pambana pambana Ndemla, haujauona ilikuwaje? Salum Kanoni alirusha mpira ule ukaenda kwenye lango lile, kaonekana ama ni Kiata, mpira ule ulibambatiza pia na kwenye mkono wake. Kihimbwa anaitumbukiza kubwa ndani huku, namna gani? Brian anaitumbukiza tena ndani huku, anakataa tena Amani, bado Brian Mayanja, Mkele Joseph toa nje mpira ule, anataka kupita katikati ya aende zao, amepita Kihimbwa, cheza golikipa anapangua mpira ule, fanya tackling na kuondosha mpira ule. Jackson Kataga Shiga litupiga shuti kubwa lile Kihimbwa, lakini goalkeeper akawa iko sawa sawa, Mohamed Hussein. Kona anayepiga Barak Gerard Hamza. Barak anaingiza tena ndani kule, Sopu anajitengenezea, lakini anakaa uzuri, Mtibwa anaondosha, bado piga shuti kubwa linakwenda nje. Ligi alikuwa anapata tiketi ya kucheza kombe la, anachekecha akipiga baskeli ile. Salum Kihimbwa anaitumbukiza kubwa ndani huku kwenye lango la timu ya Coast, umekosa mpira ule Salum Kihimbwa, lakini anafika tu na wenyewe ndio ya Mtibwa. Babake Aidan Mhesa pia amecheza timu hii. Masai Gonga Kadiamba anaiweka kwenye njia, nafasi ile sasa, Tafanya nini kijana wa Coastal? Kisingi anadhibitiwa vizuri tu, William Jeremiah Kisingi, jezi yake nambari 10. Kona ikijazwa ndani kule na gongo kichwa, mpira ule unakwenda nje. Kona nyingine akiwa Mohamed Hussein watatu anayefahamika zaidi kucheza ligi kuu. Sasa sio wewe unaitwa Hussein mwanao kamuita Mohamed, utegemee ndo atakuwa huyo midfield ya. Wakati huo pia nambari 14 anakwenda kwenye bench, anaingia namba 7 ya kupata goli. Haya, ndoka nayo Chambo anaitanguliza mbele ndani kule kwa William Jeremiah Kisingi. William Jeremiah anajitengenezea mwenyewe bado ndani ya boksi. Piga shuti lile, cheza goalkeeper anakamata. Sopu visha mtu Mwamvuli anatuliza maridari. Free kick na amepita mbele. Aliondoka na mpira ule kwa kasi kubwa. Ya Joseph Mkele ndo simuoni kwa sasa. Kibaya amegeuka nayo ile Jafari Kibaya anaibatiza ndani huku anatolewa mpira nje, ni kona. William Jeremiah anaitumbukiza ndani huku, imefika kwa Sopu, mpira unakwenda nje ya lango. Sikia man to man ndio ile, tembea naye, ametembea naye. Mashabiki wa Mtibwa wapo japo wachache. Badiliko kwa upande wa Coastal Union, Stava anaingia panda mbele Ugando, piga mpira mkubwa ndani kule, ndosha Amani Kiata, beki wa kati Ida Sostenes kutana na Boban Zirintusa, shughuli ikawa nzito kwake. Ismail Aidan Mhesa anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, cheza golikipa anapangua mpira ule, bado Kibaya. Mhesa anaitumbukiza nyingine, anababatiza kwenda nje, ni kona, kwenda kurusha Salum Kanoni Kupela Mbavu Konesa, tumbukiza kubwa ndani huku, bado unazagazaga nafasi ile kwa Mtibwa Sugar, atafanya nini ndani ya box ile? Bado mpira toa maridadi ule, rudisha tena, anaondoa tena beki. Hata hivyo kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 kilikuwa tayari kiko juu. Yupo chini goalkeeper Mohamed Hussein Mohamed. Tumbukizo kubwa ndani kule, wakakosa wote wawili. Akadribo mara nyingi Nzigamasa Steven ikamkosesha nafasi ya kufunga mpira ukagonga mwamba. Lakini wakati anaupiga Boban Zirintusa alikuwa mtu mmoja tu mbele yake. Kwa inahesabika kuwa ni offside. Kwamba kuna A B C D sawa sawa. Wameelewana. Ismail Mhesa ameitumbukiza ndani kule, wanaondosha Coastal Union. Gustavo Simon kwenye umiliki wa mpira. Rusha haraka haraka Omar Sultan. Mpira umerudishwa ndani tena kule kwa Sopu. Naam. Mambo yamekuwa magumu na mazuri kwa wao wote. Sio Mtibwa, sio Coastal Union, hakuna mbabe. Dakika 90 zikimalizika, Mtibwa Sugar 0, Coastal Union 0.